Basi tukaribie kwa ajili ya ombi na kuendelea na kipindi. Tuombe. Baba mwema, asante kwa wakati huu tena, umetulinda hata sasa, jina lako litukuzwe. Basi endelea kuwa nasi, ukatufundishe, Roho wako akatuangazie, kwa jina la Yesu, amina. Tunapoelekea ukingoni wa masomo yetu, ilikuwa ni muhimu pia kuongelea namna ya kufikia huduma, pathways to care, ili wateja na wananchi kwa ujumla waweze kujua huduma za afya kwa ujumla zinapatikana na wapi, na pia tunaweza kufuata ngazi zipi ili kufikia huduma. Iwapo tutatoka ngazi ya chini na kutokupata huduma, tunaweza kwenda ngazi ya juu zaidi ili tuweze kupata matibabu. Basi kabla ya hapo nitaongelea tu hali ya huduma za afya ya akili kwa ujumla hapa nchini na ukiulimwengu kwa ujumla, na sasa somo litakuwa kwenye huduma za afya kwa ujumla. Hali ya huduma za afya ya akili hapa nchini na kiulimwengu kwa ujumla, hasa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ikiwemo, ni inaonekana kwamba kwanza uelewa wa matatizo ya afya ya akili na magonjwa ya akili ni mdogo, lakini cha pili huduma ni haba. Ni haba pia kwa maana ya kwamba zinapatikana, hazipatikani kwa uwiano, zaidi zinapatikana kwenye miji mikubwa na kule kwenye vijijini na pembezoni mwa nchi kunakuwa hakuna huduma hizo. Lakini cha tatu pia madawa na matibabu yake upatikanaji si rahisi. Cha nne pia tafiti zinaonesha, sasa niongelee Tanzania, wagonjwa kawaida huwa wanaanzia kupata huduma za matatizo ya afya ya akili kwa sababu uelewa ni mdogo. Watu wanakuwa hawajui zile dalili, kwa sababu kawaida kama ni ugonjwa wa mwili, kichwa, homa, tumbo, uvimbe na nini, watu wanaelewa, wanajua hizo dalili. Lakini kwa dalili za magonjwa ya akili kama tulivyojifunza hapa, mara nyingi watu hawaelewi. Kwa kawaida wanaanzia sehemu fulani. Wapi? Wengi wanaanzia kwenye tiba za jadi. Kwa upana wake, tiba za jadi. Wanahangaika huko, wanahangaika huko. Mara nyingi ugonjwa unakuwa umeshakuwa sugu, labda ndo watakuja hospitali. Lakini sehemu nyingine pia kubwa wanaenda kwenye huduma za maombi. Nikimaanisha hapa ni makanisani na misikitini. Na penyewe huko tunajua watu wanafanyiwa maombi, mara nyingine wakikaa huko huko makanisani au misikitini, mara nyingine wakitoka nyumbani kwenda na kurudi kuhudumiwa. Na penyewe pia mara nyingi watajaribu huko, wakifanikiwa sawa, mara nyingine wasipofanikiwa ndio labda watajaribu hospitali. Lakini wachache huwa wanaanza kupata huduma, kutafuta huduma hizo hospitali moja kwa moja. Na ni kwa nini watu wanaanzia kwenye maombi, niseme kwenye huduma za kiimani na kienyeji za jadi? Kwa sababu ya imani juu ya vyanzo vya matatizo hayo. Watu wanafikiri matatizo ya afya ya akili ni kurogwa, ni kuchezewa, ni mapepo, ni na vyanzo kama hivyo. Lakini sisi tunajua matatizo ya afya ya akili kwa asilimia kubwa, karibu asilimia 80 ni matatizo ya kurithi. Kwa mara nyingi tutakuta kwenye ukoo au familia ya yule mgonjwa kutakuwa kuna watu wengine kadhaa wana matatizo hayo. Lakini mara nyingine inawezekana tusione, lakini sisi tunajua kitaalamu kwamba ugonjwa wa kurithi si lazima uonekane kila kizazi. Kwa inawezekana kuna kizazi kikapita hapo hakuna mtu, lakini hata mteja akija na akasema hakurithi, akasema hafahamu kama huko kwenye familia huko kuna watu wengine wana matatizo kama hayo, mimi kama mtaalamu nikifikiri amerithi nitakuwa sahihi kwa asilimia kubwa, na mara nyingi ndio hivyo. Kwa matatizo ya afya ya akili yanajulikana ni matatizo ya kurithi kama yalivyo magonjwa mengi ya mwili. Si kurogwa, si kuchezewa, si mapepo. Lakini huko kote pia tiba za kienyeji Za jadi, samahani, tiba za kiimani, tiba mbadala zingine. Huko pia hao ni wadau wetu wa afya ya akili na afya kwa ujumla, kwa sababu wao pia ndio wanaona wateja wetu tena kwa mara ya kwanza. Mwanzo kabisa wakiwa watu ndio wameanza kupatwa na matatizo. Alafu sisi hospitali tunakuja kuwaona kwenye hatua za mbeleni kabisa, mara nyingi wakati ugonjwa umeshakuwa sugu. Wito wa somo hili kwa matatizo ya afya ya akili ni kwamba matatizo ya afya ya akili yanatibika na wagonjwa tuwapeleke pia hospitali mapema wapate huduma. Wakati unampeleka pia kwenye maombi, unajaribu pia mitishamba labda na kadhalika, hiyo ni uchaguzi, lakini tukumbuke pia magonjwa haya yanatibika na sababu zake zinajulikana. Kwa tusifanye watu wakachelewa kupata huduma na magonjwa kuwa sugu. Na tushasema magonjwa haya yanaathiri uwezo wa mtu, utendaji wa mtu. Kwa hiyo anashindwa, tutaona mtu ataporomoka anapoingiwa na ugonjwa huu, kama hatapata matibabu mapema, utendaji wake utaporomoka. Kama ni mama, baba, kama ni mwanafunzi, kama ni mtumishi, tutaona utendaji wake kwenye nyanja mbalimbali za maisha utaporomoka. Kwa tutakuwa hatujamsaidia sana kwa kumchelewesha huko. Nia ni njema, lakini tutakuwa hatujamsaidia sana, tumpeleke kwenye huduma mapema. Kufikia huduma, pathways to care kwa ujumla. Ni muhimu kuongelea hii pia kwa sababu mimi kama daktari, lakini kama mwanajamii pia naona mara nyingi pia uelewa wa magonjwa na ngazi za kufikia huduma kwa wananchi kwa ujumla naona ni mdogo, kwa sababu mara nyingine unapata mteja ambaye alikuwa labda anatibiwa kwenye zahanati au kituo cha afya au hata hospitali ya wilaya miaka na miaka bila kupata unafuu, lakini ameendelea tu kwenye ngazi ile ile bila kujua kwamba angeweza kwenda yeye bila kupewa rufaa na yule mtaalamu, angeweza yeye kuamua kutafuta huduma kwenye ngazi inayofuata, kwa sababu kama unafuatilia matibabu yako umekuwa mwaminifu na huoni unafuu, basi ina maana kuna kitu hakiko sawa. Kwa nataka kuleta uelewa kwa wananchi kwamba usikae hapo, huduma zipo kwa ngazi mbalimbali, jaribu kutafuta huduma ngazi zinazofuata ili kupata unafuu na utatuzi wa tatizo lako. Sasa hizi ngazi mbalimbali ni zipi? Mojawapo ni kutambuliwa na mtaalamu. Njia mbalimbali za kufikia huduma ni kutambuliwa na mtaalamu, kwa maana ya kwamba mara nyingi tunakuta hospitali mbalimbali au huduma za afya zinaendesha labda kambi mbalimbali au kambi mbalimbali za uchunguzi au matibabu. Kwanza lengo moja huwa ni huduma mbalimbali zinatolewa, lengo moja labda ni kuchunguza magonjwa mbalimbali, lakini pili kutoa huduma, matibabu, dawa, labda operation na kadhalika. Sasa mara nyingine pia Watanzania, mimi niongelee Tanzania, hatuna utamaduni wa kwenda kuchunguza afya zetu. Hatuna huo utamaduni. Mara nyingi magonjwa yanatukuta kama jambo la dharura. Mara nyingi tunakutwa na magonjwa katika udharura, wakati magonjwa hayatokei labda kama ni magonjwa ya maambukizi ya milipuko, lakini kama sivyo, magonjwa kawaida yanaenda yanakuwa taratibu kidogo kidogo, mifumo ya mwili mpaka ugonjwa kuja kujitokeza dalili, si jambo la siku moja au mbili. Kwa sasa, kwa vile hatuna utaratibu huo, basi tunaacha, tunaendelea na shughuli zetu, hatutoi kipaumbele kwa uchunguzi wa afya zetu, hata kambi kama hizo zinapofanywa, au sisi wenyewe tu kuamua kwenda kwamba baada ya muda fulani, miezi mitatu, sita, mwaka, niende nikafanye uchunguzi. Mfano kwa kina mama kuna huduma mbalimbali za uchunguzi wa matiti, saratani za matiti, shingo ya uzazi na kadhalika na kadhalika. Lakini kina baba, uchunguzi wa matatizo ya tezi dume ndio matatizo ambayo yanawapata mara kwa mara, lakini shida ya kibofu cha mkojo na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa ujumla tu magonjwa kama sugu na ya kudumu kama shinikizo la juu la damu, kisukari na kadhalika na kadhalika. Watu hawatutumii nafasi kwenda kufanya uchunguzi kwa sababu magonjwa haya yanapoingia mara nyingi yanakuwa ya muda mrefu na athari zake ni kubwa sana. Kwa mimi nitoe wito tutumie huduma hizo zinapotangazwa kwa mfano, lakini tuwe na utamaduni wa kwenda kuchunguza afya zetu mara kwa mara ili tuweze kujua hali yetu ya afya na hivyo kuchukua hatua mapema kabla ugonjwa haujafikia hatua kubwa. Sasa tumesikia pia tangazo kwenye hili, wametuambia watangazaji wetu huko hospitali ya Pasiansi Mwanza kutakuwa na kambi ya upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi, shida ya midomo wazi, itakayofanyika kuanzia tarehe 18 mpaka 22 Julai. Na tumeambiwa kwamba watoto wafikishwe tarehe 17 kwa ajili ya kusajiliwa, na kuanzia kesho yake Jumatatu wataanza kupata huduma za upasuaji. Kwa hiyo inawezekana huduma kama hizi zisiwe zinapatikana mara kwa mara, lakini inapotangazwa kama hivi, watu bado wana watoto wenye shida hiyo na hawapeleki kwenye huduma. Kwa hiyo tunakuwa tunawakosea haki watoto. Mimi nawatetea watoto sasa, wazazi wote walezi wenye watoto hawa, hasa walioko mikoa ya kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi, kanda ya Kati, lakini na Watanzania kwa ujumla. Kama una mtoto mwenye tatizo la mdomo wazi, umpeleke akapate matibabu bure ili aweze kuwa jasiri pia, kwa sababu matatizo ya mdomo wazi pia yanamfanya mtoto anajisikia mnyonge, hajikubali, anajiona tofauti kwa sababu ya mdomo wake kuwa wazi. Huduma zipo. Lakini kundi la pili, namna ya pili ya kufikia huduma ni kwa mtaalamu kutambua uwezo wa ngazi ya juu na kupeleka ngazi ya juu yake au ngazi nyingine. Kwa mfumo wa Tanzania nimesema kwa mfumo wa serikali, ngazi za huduma za afya tunaanzia zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, ya mkoa, ya kanda, ya rufaa na mwisho ya taifa. Kawaida rufaa zinaenda kwa mtiririko, kwa namna hiyo, kwa ngazi hizo. Lakini nimeongelea ile kawaida, na kawaida nafikiri wataalamu wanajitahidi kufanya hivyo, japo mara nyingine kwa sababu moja au mbili, wataalamu wa afya hatupeleki wagonjwa kwa ngazi inayofuata. Tunaendelea kukaa nao wagonjwa bila kuwapatia huduma inayostahili, pamoja na kwamba tunajua kabisa kwa maadili ya kazi kwamba mgonjwa kama huyu kwa hali yake ilitakiwa aende ngazi fulani, lakini hatufanyi hivyo kwa sababu mbalimbali, sitazitaja hizo sababu. Ni kitu kibaya kwa sababu huyu ni mzazi wa mtu, ni baba wa mtu, mama wa mtu, ndugu wa mtu, labda ni tegemeo. Wewe unapokaa naye mpaka ugonjwa unakuwa sugu bila kumpeleka ngazi inayofuata asaidike, si sawa. Ni wasi wataalamu wa afya tuwe na utaratibu. Ukiona wewe kwa ngazi yako tatizo hilo hujalielewa, umejitahidi, umeshindwa, mpelekee ngazi inayofuata ili naye akafanye utaalamu wake. Lakini kwa hili pia naongea sasa, nimesema wadau wenzetu wa afya kwa ujumla, lakini afya ya akili ni watu wa imani kama wachungaji, wainjilisti, mashehe, waganga wa jadi. Wao pia wanaona wagonjwa huko katika kazi zao za kila siku. Sasa wanapoona wagonjwa na kuona wewe umejaribu kwa uwezo wako, kwa utaalamu wako, umeshindwa, mgonjwa hapati unafuu, basi kama unamtakia mema kweli mgonjwa wako, mteja wako, mtume kwenye ngazi nyingine, kwa maana kwamba kama alikuwa kienyeji, mruhusu aende hospitali, mwambie sasa fanya, nenda hospitali. Kama ilikuwa ni kanisani umemwombea ukifikiri ni mapepo na bado hali haijakuwa nzuri, mwambie aende hospitali ili akaone pia huko. Lakini niseme wazi hapa, mara kuna watumishi wa kiimani wengi ambao tunashirikiana nao vizuri, hata waganga wa jadi wengi ambao wana nia njema kabisa, wanajaribu, wakishindwa wanawaambia nenda hospitali. Tuige mfano wa hao wachache ili watu wasiende kwenye usugu. Namna ya tatu ya kufikia huduma ni kwa kutambuliwa na ndugu, jamaa, rafiki. Hii ni njia kubwa. Mara nyingi watu wanapokuwa na magonjwa mbalimbali, unahitaji mtu mwingine wa pili ndio akusaidie kufika kwenye huduma. Na hii nafikiri watu wanajitahidi kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo tuiendeleze hiyo. Lakini namna ya nne ya kufikia huduma ni kujitambua wewe mwenyewe.
Mara nyingi ukiwa una shida, ukiwa na ugonjwa fulani, utaona mabadiliko kwanza wewe kabla watu wengine hawajaona. Mara nyingi ni hivyo. Kwa hiyo unapoona hivyo basi uwe na mwamko au utafute pia msaada, kwa maana kwamba mara nyingine nauli, mara nyingine fedha kwa ajili ya vipimo na kadhalika, ili ufike kwenye huduma. Usichelewe sana, omba msaada ili ufike kwenye huduma mapema. Lakini sasa tumesema shida ya kutegemea watu ni nini? Mara nyingine kuna mitazamo kuna utofauti wa mitazamo, itikadi, dini, uelewa. Inategemea. Mimi najua kwenye mafamilia mengi mara nyingine mgonjwa, wengine wanafikiri kwamba amerogwa, wengine wanafikiri lakini haiwezekani, tatizo la kihospitali, wanabaki wanavutana hapo. Kwa hapo kama ni mgonjwa anategemea maamuzi ya pande hizi mbili, atakwama. Mara nyingine ndio maana ni lazima mtu mwenyewe kama ana utambuzi wa kutosha basi achukue jukumu la afya yake. Lakini kama nilivyosema, huduma za afya zinaenda kwenye ngazi mbalimbali. Usichelewe kwenye ngazi moja. Kama hujaona unafuu, chukua hatua ya afya yako, uende ngazi inayofuata ili upate msaada, na kama tatizo linaloponyeka basi utapata matibabu. Kama sivyo, basi hiyo ngazi ya juu watasema, watatoa mwafaka kwamba tatizo hili ni nini, na vile mtu atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kujua nini cha kufanya. Mungu atusaidie wakati tunaendelea kusaidiana na kufikisha watu kwenye huduma. Amina.